Habari gani mwanamichezo mwenzangu, popote pale ulipo, ni wakati mwingine mzuri kabisa tunakutana hapa kupashana yale ya kimichezo ambayo tumekuandalia katika siku ya leo, na kubwa zaidi ambalo tunalileta kwako ni kuhusiana na kila ambacho Young Africans wamefanya bara kubwa siku ya leo kuelekea katika mchezo wao ambao walikuwa wamekaribishwa na Pamba Jiji katika mchezo wa ligi kuu NBC Premier League, mchezo ambao umetamatika kwa Young Africans kuchukua pointi zote tatu na ushindi wa mabao matatu. Ni bonge moja la ushindi ambalo Young Africans wanaendelea kuonyesha kwamba ni moja kati ya timu ambayo inaendelea kujipatia na kujikusanyia magoli mengi katika mechi zake ambazo wameshacheza. Kabla hatujaingia ndani kabisa kuiangalia taarifa hii, ni kuletea kikosi ambacho leo kimeshuka dimbani kuzitafuta hizo pointi tatu ambazo walikuwa wamekaribishwa na Pamba Jiji katika uwanja wa CCM Kirumba hapo Mwanza. Katika milingoti mitatu leo kocha Pedro Gonçalves amefanya mabadiliko kidogo katika kikosi chake kwa kumwanzisha Masalanga katika milingoti mitatu kwa maana ya gorini namba 2 Mwenda, namba 3 Huseni, namba 4 Baka, 5 Asinki, 6 Damaro, 7 Maxi, 8 Abuya Pacome, 9 10 Mudathir na 11 Allan Okello. Na katika substitution kuna Msheri, kuna Andambwile, Yao Boka, Kouma, Shua Boy, Abakari, Abduraziz Shekani pamoja na Buba. Hao ndo waliokuwepo katika kukijumuisha kikosi cha Young Africans ambacho kimejishindia bao hizo tatu. Katika mabao hayo matatu, mabao mawili yakifungwa na Mudathir Yahya na bao moja likifungwa na Maxi Prince Nzengeli. Lakini pia good news kwa Allan Okello ambaye ameasisti mabao matatu yote, ameasisti Allan Okello Starboy. Na imekuwa ni gumzo huko mtandaoni kwa sasa, watu wamekuwa wakizungumzia sana kuhusiana na kujipata kwa Allan Okello na Young Africans kwa ujumla, wakionyesha mchezo mzuri katika mchezo wa leo. Young Africans ni kama sasa wanaanza kujipata kwa sababu watu hawakutegemea kwamba Young Africans watacheza mchezo huu ambao wameucheza katika uwanja wa CCM Kirumba, kutokana na kwamba kulikuwepo kwa hizo tetesi kwamba uwanja wa CCM Kirumba ni sio uwanja mzuri na haitakuwa Young Africans na ubora ule ambao wanautegemea, lakini isivyokuwa sasa kwamba Young Africans wamecheza mchezo mzuri na wamepiga mpira mkubwa ambao ingekuwa ni kwenye uwanja mzuri kwa maana ya viwanja vikubwa, Young Africans ingeweza kupata matokeo mazuri zaidi ya haya aliyoyapata. Mudathir Yahya akiibuka man of the match katika mchezo wa leo, na hapa nikuletea msimamo ambao sasa umekaa baada ya Young Africans kucheza mechi yao ambao wamekwenda kubadilisha msimamo. Kileleni hapo namba moja wakiendelea kusalia wao, Young Africans wakiwa wamecheza mechi 18 wamejikusanyia pointi 44, lakini pia wakiwa wamewin mechi 13, wamedraw mechi 5, hawajafungwa, wamefunga magoli 38, wamefungwa magoli matatu tu ambayo wamefungwa wao. Kwa hiyo unaweza kaona kwamba ni kitu kikubwa ambacho kimefanywa na klabu ya Young Africans, na Young Africans inaendelea kujipambanua, kujidhihirisha kwamba ni klabu ambayo imeruhusu mabao machache kuliko klabu yoyote ambayo imefungwa mabao matatu na magoli hayo yote yakifungwa away. Lakini pia Young Africans wanaendelea kusalia kileleni kwa tofauti ya pointi kadhaa kwa Simba Sports Club ambaye yeye anakwenda kushuka dimbani siku ya kesho akicheza na TRA United. Young Africans sasa wanarudi kujipanga kwa ajili ya mechi ya CRDB Bank Federation ambayo itachezwa tarehe 12 na TMA, ambapo kikosi hicho cha Young Africans kitarudi Dar es Salaam kwa ajili ya mchezo huo ambao utachezwa siku ya tarehe 12. Lakini kongole ambazo zimetoka kwa rais wa klabu hiyo ya Young Africans Engineer Said ambaye ameweza kutuma salamu zake kupitia ukurasa wake wa Instagram. Ameweza kuposti matokeo ya leo na akaandika caption ambayo ilikuwa inasomeka tunauelekea ubingwa. Hakuwa na caption kubwa, aliweza kuandika hivyo, tunauelekea ubingwa, mara baada ya kuposti matokeo ya mechi hii ya leo.
Kikubwa ambacho kinazidi kuzungumzika sana katika mitandao ya kijamii na wachambuzi na wadau wengi wa michezo wamekuwa wakizungumzia ni kuhusiana na performance nzuri kabisa ambayo Young Africans wameionyesha katika mchezo wa leo. Hakuna mtu ambaye angeweza kuamini kama Young Africans wanaweza kucheza na wakapata mabao hayo bila mshambuliaji wa kati. Na kitu kikubwa ambacho kimeonyeshwa leo na ni dhahiri shahiri kabisa kwamba Young Africans sasa wamekwenda kujipata na hawana mlima tena kunako ligi kuu ya Tanzania bara, kwa sababu jinsi ambavyo wamecheza katika mchezo wa leo na jinsi ambavyo wamedominate mpira, unaona kabisa kwamba ile Young Africans ya mabao mengi imerudi ambayo isiyokuwa na shida wala shaka yoyote. Kwa sababu licha ya kwamba Young Africans walikuwa ugenini, lakini wamecheza mpira mzuri na wameshambulia na wametengeneza nafasi nyingi, japo wametumia nafasi hizo tatu ambazo zinaendelea za ambazo zimewatengenezea mabao na kuwafanya waibuke na ushindi huo wa mabao matatu na wakiweka rekodi katika msimu huu wa 2025-26 juu ya klabu hiyo ya Pamba Jiji ilikuwa haijaruhusu kupoteza mechi katika uwanja wa nyumbani kwa maana ya CCM Kirumba. Katika mechi zote ambazo wamecheza mechi 17 walikuwa hawajawahi kuruhusu kupoteza pointi katika uwanja wao wa nyumbani. Kwa hiyo Young Africans amekwenda kukata mzizi huo. Ikumbuke kwamba Azam wamedraw katika uwanja huo, Singida Black Star wamedraw katika uwanja huo, lakini pia Simba Sports Club wamedraw katika uwanja huo. Ni Young Africans pekee ambaye ameonyesha kwamba yeye hawezi kuzuiwa na kitu chochote, anaweza kupata matokeo sehemu yoyote ambapo kama anahitaji matokeo. Matokeo haya yalikuwa ni ya muhimu sana kwa upande wa klabu ya Young Africans kwa sababu yanaendeleza kuwafanya wasalie katika msimamo wa ligi kuu wakiendelea kuongeza gepu la pointi ambazo wamewazidi wapinzani wao wa karibu Simba Sports Club ambaye yeye anakwenda kushuka siku ya kesho, anakwenda kushuka dimbani siku ya kesho akiwa anacheza na TRA United ambaye Simba yeye amecheza mechi 16 akiwa na pointi zake 35. Hii hapa inadhihirisha kwamba Young Africans hawahitaji kupoteza mchezo wowote ili kuendelea kusalia katika ubora huo huo ambao wanakwenda nao kwa sasa. Kituo kinachofuata sasa ni TMA katika mechi ya CRDB Bank Federation ambapo Young Africans atakuwa na shughuli hiyo kuhakikisha kwamba anapata matokeo katika mechi hiyo na kusonga mbele katika hatua inayofuata katika ligi hiyo ya kombe la CRDB Bank Federation kwa maana ya FA, na ndo itakuwa ni mechi ya mwisho katika mechi tatu ambazo amefungiwa goalkeeper namba moja wa klabu hiyo. Tunamzungumzia si mwingine ni DG Diarra ambaye amefungiwa mechi tatu, na hiyo itakuwa mechi yake ya mwisho, na baada ya hapo atarejea uwanjani na kuitumikia Young Africans kama kawaida. Ebana, kwa muda wote ulikuwa nami naitwa Dio, tukutane katika update zijazo, na hii hapa ni HNT Media ambayo inakuletea taarifa hizi za kimichezo. Hakikisha kwamba una follow katika mitandao yetu ya kijamii kwa maana ya Instagram, Facebook pamoja na TikTok. Hapo utatupata kwa jina hilo hilo HNT Media TZ. Hapo utaweza kupata taarifa za kimichezo, lakini pia tetesi za sajili ambazo tumekuletea hapo, taarifa nyingi tumekuwekea hapo. Kisha visit katika channel yetu ya HNT Media utaweza kuona kila kitu ambacho kinajiri katika kipande hicho na ambacho tumehakikisha kwamba tunakupa wewe mwanafamilia wetu kila taarifa ambayo unahitaji kuipokea utaipata hapo hapo. Endelea kubaki nasi na kwa wakati mwingine, bye bye.